Standard yake imeshuka, yani kutoka kuwa MVP, kuwa number one of the league mpaka hata yani unaweza kumention hata wachezaji 11 na bado wewe usiliweke jina lake. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo msimu huu kidogo amepunguza kile ambacho alikionyesha msimu uliopita.
Nasiri, kwa ulichokiongea, Stephane ameondoka Young Africans kwa sifa hizo za kiuchambuzi na kiufundi zaidi, zinaweza zikawa sio sifa nzuri kwa mchezaji mwenyewe na kwa klabu kiujumla.
Ni mbaya, ni mbaya sana. Yaani mchezaji kuridhika, kuhisi kwamba bwana mimi hapa nishamaliza, yani hapa ngoja tu nifanye mambo yangu, yani niongeze uzito, ninenepe. I say hiyo ni mbaya kwa professional. Professional inabidi kuheshimu kazi yako. Muda wote unatakiwa kuprepare, kuwa tayari kwa ajili ya mapambano, lakini ghafla tu unamuona hadi kuna video vile vi clip reels zile vinatembea, Aziz anavyotembea. Kulikuwa kuna clip inatembea yupo pale KMC, anatembea hivi anaonekana bonge, yani anajivuta. Kwa hiyo ile amenenepa, ile sio nzuri kwa professional, inaonekana haupo makini na kazi yako, huwezi kuruhusu kunenepa kiasi kile katikati ya msimu.
Amenenepa. Kazi yao.
Kwa hiyo na mambo ya nje ya uwanja msimu huu yamekuwa mengi kwake, mara unasikia hivi hivi, kwa hiyo kidogo vile vimepunguza ufanisi kwenye game yake.
Of course. Kwa Nasri, hadi Stephane anaondoka si namba 10 bora kwenye kikosi chako ambacho utamweka hadi anaondoka Young Africans kwa upande wako wewe.
Yani kwenye kikosi bora cha msimu
Yani kwenye kikosi bora of course hadi anaondoka. Hayupo hata kwenye kikosi bora kwa upande wako wewe unampanga.
huu yupo.
Hayupo.
Yani hata pale kwenye namba 10, kwa mfano kwenye kikosi bora changu namba 10 naweza nikaanza na Feisal, lakini ukaniambia toa Feisal weka mchezaji mwingine, bado siwezi kumweka Aziz. Naweza nikatoa Feisal nikaweka Ahoua, na ukaniambia toa tena Ahoua weka mwingine, na bado tena nisimweke Aziz Ki. Wala
Naomba urudie Nasri hapa kwamba Stephane atakuwa ni kama si second choice wala third choice.
hapana, ise hapana, hata kwenye reserve simweki,
Hata kwenye reserve.
simweki.
Bana Nasri, tumezungumza mengi sana ya kimichezo kulingana na Stephane Aziz Ki. Tumalizie kwa swali la moja kwa mnyama. Kulikuwa na skendo zinaendelea kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na New Amaan Complex Zanzibar. Kule Zanzibar ni kwenu Nasri Khalfani. Pengine ukiwa kama mwana Zanzibar ungefurahi fainali ichezewe kule. Hii fainali Simba hatiani kukosa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna namna unaweza ukawasili Simba?
Yeah, inaweza ikaathiri kwa ajili ile ndo ngome ya Simba, na timu yoyote huwa inapenda kufeel ikiwa nyumbani, na timu zote kubwa duniani huwa zina ngome zao. Mfano unajua ukienda Bernabeu pale Madrid, unajua upo machinjioni. Kipindi kile ukisikia upo Old Trafford Manchester, unajua upo kwenye hali ngumu. Ukienda Liverpool pale Anfield, unajua upo matatizoni, ya ile atmosphere inayotengenezwa.
Alfred.
Ukienda kule Uturuki, unajua kuna mazingira fulani. Kwa hiyo timu zote huwa zina ngome zao. Ngome ya Simba ni Mkapa, na wao wenyewe siku zote wanapenda kwenye michezo muhimu kama hii wawe kwenye ngome yao. Sasa ghafla ukiwabadilishia mazingira, of course kuna namna ambavyo itakuwa inawakata steam tena pakubwa tu, japokuwa sasa hawataki kuchukua hii kama excuse na wasijitoe mchezoni. Haya yameshatokea na tuliona kwamba yalikuwa yanaweza kutokea. CAF alishasema mapema kwamba huu uwanja tumeufungia.
Kwa imeshakuwa confirmed Nasri Khalfani kwa ambacho nakizungumza
Confirmed vipi yani?
kwamba mechi itachezewa Zanzibar.
Labda kuwe na taarifa tofauti, lakini kwa mujibu wa CAF ni kwamba mechi itaenda kuchezwa Zanzibar. Labda sasa itokee taarifa nyingine tofauti hapa, lakini kwa ninachokijua mechi itaenda kuchezwa Zanzibar.
Kwamba umesema Simba isichukulie kama excuse kama endapo itapoteza huu mchezo.
Waende sasa watafanya nini tena? No way, inabidi wapambane tu. Ingekuwa kwenye michuano yetu nini, ingekuwa ligi zetu hizi za kibongobongo ndani ndani hapa, sijui michuano ambayo ipo TFF, sijui bodi ya ligi, wangeweza kufanya fanya mambo yao wakarekebisha hali ya hewa wenyewe wakajua, lakini sasa hapa tupo tena la kina Mguto, hapa tupo CAF, na bahati mbaya unajua ukizungumzia CAF, Simba sio miongoni mwa klabu ambazo zinaweza zikawateteresha CAF.
Kuwa na nguvu.
Yaani kuna watu kama kina Al Ahly wale wanakuwa wana sauti.
Mamelodi.
Yaani ukikompare yani kama inawezekana Simba ni kama Mtibwa wa CAF.
Naomba urudie Nasri kwamba naomba turudie kikitu tukiweke sawa. Simba tukimpeleka kafu kule
Sasa yani ni kama Mtibwa fulani hivi ambao hawawezi wakawateteresha CAF.
kwamba Simba ana nguvu kafu.
Huo ndo ukweli. Yani Al Ahly akishupalia lake. Kwani unadhani CAF kuna kipindi walifanya Fainali kuwa moja, sio?
Of course, waliweka.
Waliifuta ile kwa nini? Baada ya Al Ahly kupigwa tu na Wydad.
Wakaifuta.
Pale pale wale wa Misri wakaja juu kwamba hii haiwezekani, na pale pale wakairekebisha.
Kwa nini fainali ni moja?
Lakini unadhani Simba na Yanga zinaweza zikawashindikiza hivyo? Yanga si alizulumiwa goli kabisa kule South Africa, si ndio?
Of course, na Mamelodi.
Na Mamelodi. Unadhani unaweza ukamdhulumu Yanga hapa?
Sahihi.
Lini Yanga kazulumiwa hapa? Kwa hiyo wanavyowafanyia wapinzani wao Simba na Yanga hapa nyumbani, na ndivyo ambavyo wao wanaonekana kule. Kwa hiyo wajue kabisa kama wao kule CAF sio watu ambao wanaweza wakatetemesha CAF. Kwa hiyo lazima wawe makini, wajue tu kwamba bwana ashakomaa hivi, tusijitoe mchezoni, tusitengeneze atmosphere mbaya kwa mashabiki wetu, tusitengeneze unyonge. Hii nafasi tuliokuwa nayo tupambane kwa nafasi hii. Kwa hiyo hicho hicho kilichotokea akitumia hicho hicho kupambana huko huko Amani, waende wakakabiliana na Berkane. Licha kwamba inawaathiri kweli, lakini ndio hamna njia tena, watafanya nini?
Nasiri, umezungumzia, tumalizie kwa hili tufunge mjadala wetu kwa namna ambavyo tunaiongelea Simba. Mchezo kupelekwa Zanzibar kule, kuna namna tunaweza tukapunguzia Simba asilimia za ushindi kutoka Benjamin Mkapa kwenda New Amaan Complex Zanzibar.
Ndio inawapunguzia kwa ajili Simba ngome yao ni Mkapa, ule sio uwanja ambao wameuzoea kuutumia timu kama Gor Mahia.
Mategemeo ya New Amaan Complex yatakuwa madogo kuliko Benjamin Mkapa.
Wao wenyewe wanajihisi kwamba angekuwa Mkapa wangekuwa na nafasi zaidi ya New Amaan Complex. Licha kwamba chochote kinaweza kutokea uwanja wote. Simba sio tu Zanzibar, Simba kuna baadhi ya mechi wameshinda ugenini, tena kwenye michuano hii ya Confederation. So walipiga wale Sfaxien ugenini. Kwa hiyo kwenye football hakuna kinachoshindikana.
Of course.
Yaani leo hapa tunaweza tukawa tunazungumzia kwamba sijui nafasi ya Simba imepungua Amani, sijui hivi na hivi, lakini kuja kushangaa huko huko Zanzibar Simba akapiga 3-0 Berkane. Na hata kocha wao alisema Fadlu Davids baada ya ile mechi alizungumza kwamba sijui hivi na hivi, kwa nini tusicheze mechi yetu nyumbani kama wenzetu? Lakini baadaye akaja akasema hata kingekuwa kipigwe pale pale Morocco fresh kingepigwa tena.
Berkane, of course.
Kwa hiyo popote tu pale unakiwasha. Kwa hiyo naweza kuzungumza hivi, alafu Simba akaenda akafanya balaa pale Amani Complex.
Kwako matumaini yapoje kwa mnyama binafsi, kwako wewe kama Nasri?
Matumaini yangu ni madogo.
Kwako matumaini kwa Simba?
Ni madogo kutokana na timu ambayo wanacheza nayo na utofauti wa mchezo ushapokuwa. Sisemi kwamba haiwezekani, lakini kiukweli ni kwamba naona kama tayari kuna mlima mrefu wa kupanda kwa Simba. Alafu na timu ambayo wanaenda kucheza nayo. Simba anahitaji magoli matatu kuwa bingwa.
Of course.
Wanaenda kucheza na timu ambayo imeruhusu magoli mawili kwenye all competition. Kwa hiyo wewe unataka kufunga magoli mengi zaidi ya mechi zote ambazo aliwahi kucheza kwenye hii michuano. Yaani mpaka hapa tulipofikia, jumlisha mechi zote za makundi, za robo, za nusu na mpaka fainali ya mkondo wa kwanza.
Nusu.
Mechi zote hizo Berkane hajaruhusu magoli matatu.
Goli matatu.
Ameruhusu magoli mawili tu.
Magoli matatu ambayo Simba anatakiwa kumfunga.
Yaani kacheza mechi 6 kwenye makundi, kacheza mechi 2 robo fainali, 8 hizo.
Kwenye robo.
Kacheza mechi 2 nusu, 10.
2 nusu fainali.
Kacheza fainali moja, mechi 10 kwenye mechi 11 Berkane kafungwa magoli mawili, mechi 11.
11.
Alafu wewe una kazi ya kuunganisha hizo zote, wewe ufanye zaidi ya hizo mechi 11 kwa kutumia mechi moja, umpige goli 3.
Mechi moja. Ni mlima mrefu.
Goli ambazo hajaruhusu kwenye mechi 11. Kwa hiyo unaweza kuona huo ugumu. Kwa hiyo naamini kuna ugumu kwa Simba kufanya hii comeback, kupindua haya matokeo, lakini sijasema kwamba haiwezekani. Chochote kwenye football. Yaani hata Simba angepigwa 5 kule, nisingeweza kusema kwamba haiwezekani.
Bado usingewakatia tamaa Simba.
Ningesema tu ni kwa heshima ya mpira.
Usingewakatia tamaa.
Kwa heshima ya mpira, lakini kiuhalisia ile kimoyomoyo, bwana isha isha.
Ila kiuhalisia
Na hata kwa kibinadamu, na hiyo ingeenda kuwavaa hata wachezaji, mashabiki, kocha. Kwa hiyo automatically ingeua morali na wao wangekuwa wanajihisi kwamba imeshaisha, kwa hiyo ingekuwa inaisha kirahisi. Lakini 2-0 at least bado kunakuwa kuna ile morali, kuna ile imani. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea, lakini kiuhalisia tu ile kiukweli ishakuwa ngumu kwa Simba.
Shukrani Nasri.
Shukrani.